Acha!
Naomba usinizuie, niache.
Karen, ni kweli unataka kulipiza kisasi, lakini mtu unataka kupambana naye amejipanga vilivyo, na usipokuwa makini utapoteza uhai wako. Tuondoke.
Ni wewe. Natumai sasa uko sawa.
Wasamundu, unawajua viande?
Siwafahamu.
Wasikie ninyi. Naona na nyinyi mna uthubutu sana kuja huku msituni kusaka mali. Ila niwaweke wazi tu, huu msitu ni mgumu, mtakuja kupoteza maisha. Ni bora mrudi majumbani kwenu tu, maana mtanishukuru baadaye. Ila kama mkiendelea mpaka mwisho wa hizi game, Wasamundu, tucheze.
Ydon, hivi kwa nini tusizungumze naye vizuri huyu jamaa? Anaonekana anafahamu mengi sana. Pengine anaweza kuwa msaada kwetu.
Hakuna msaada. Yule ni mshirikina na hana matumaini kabisa na Mungu wake, bali anategemea mzigo wa ilizi zake.
Nyasu, naweza kuingia? Nyasu! Nyasu, nini kinaendelea hapa?
Sidhani kama ataweza kupona tena.
Nyasu, huwezi kufanya chochote ili awe sawa? Tafadhali sana, nakuomba ufanye chochote ili awe sawa ndugu yangu.
Kuna mmea mmoja tu, mmea uhai, upo katikati ya msitu mkuu. Nimeuagizia, nadhani unaweza kumponya. Wini,
Kijicho, umeamsha hasira zangu, umezika uvumilivu wangu. Sasa sitokuwa na huruma tena. Labda ndugu yangu asife, la sivyo.
Wini, usije ukathubutu kufanya kosa lolote lile. Dada, ulitukataza kuua,
Na nilipotaka kwenda kulipiza kisasi kwa yule kijicho, ulimtuma Dajani aje kunizuia. Umetukataza nini na unafanya nini?
Ina maana haujui, haukumbuki ni jinsi gani unaweza kunusurika kwenye mabalaa. Siku zote Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake na humsaidia kila mwombaye.
Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Yote unafanya kwa ajili yangu. Winnie, najua unavyojisikia, ila umefanya kosa. Umevunja amri yetu. Haukupaswa kuua kwa sasa. Hivi unajua ni adhabu gani itafuata baada ya kosa hili?
Sitojali ni adhabu gani nitakayoipata. Mimi hapa furaha yangu kukuona wewe ukiwa salama siku zote. Kwa hiyo sitojali kipi kitakachonikuta. Nimelizia. Nipeleke nikatumikie hiyo adhabu yangu.
Usijali. Nimekwisha zungumza na mama na amekwisha kusamehe. Lakini amenituma nikwambie uache hili zoezi haraka sana na usiendelee kuua mpaka pale nuru itakapotoweka na uvumilivu utakapokoma.
Nakupenda sana ndugu yangu.
Nakupenda pia dadangu.
Anko, Ydon. Ydon. Amekufanya nini yule mchawi?
Dhamira yake ni kuniua. Kaka, tumuombe sana Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru. Kwani azma ya wale wachawi ile ya kutuua sasa imefikia.